Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu la uchambuzi la unafikiri kama Kristo au Adamu, na tumekwisha kufanya vipindi vinne. Nimeshazungumza mambo kadha wa kadha, na kiukweli kabisa jana ndo tumeanza kugonga kile ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia. Na leo nitakupa msingi mzuri kabisa wa jinsi ambavyo utaweza kutofautisha kabisa, ama utaweza kujikamata mwenyewe na kujua kama nafikiri kama Kristo ama nafikiri kama Adamu. Na ukishaweza kuelewa hili na kulitofautisha hili, na kuhakikishia maisha yako yatabadilika moja kwa moja. Kwa lugha nyingine, nataka nikuvue miwani uliovaa, miwani ya Torati ya Musa, nikuvalishe miwani ya neema na kweli, ili uweze kufikiri kama Kristo. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, tuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast kwa maana Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify pamoja na CastBox, na tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakaposikiliza fundisho lolote, tunaomba uweze kwanza subscribe ukifika pale, lakini pia ukisikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengine wote. Na kushare sio ngumu sana, una uzoefu tayari wa kushare vile unajua unavyoshaga wengine wanatuma vituko vile, basi kwa usongo ule ule wa kutumia watu jokes na hiyo fanya hivyo katika neno. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema ni unge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi ni kushukuru wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, waweze kufuatilia, waweze kujifunza. Na ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka Waefeso 1:17-23 ndio mstari unaotakiwa kusimamia, na Wakolosai 1:9-11. Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Pia usisahau kumwomba Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu na malaika aweze kuwakutanisha watu na mafundisho haya ya Kristo. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Ni kushukuru kwa mapato yako kwamba unaleta tofauti kubwa sana, maisha ya watu yanabadilika, maisha ya watu yanaguswa. Kwa hiyo niseme asante sana, na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Ningekushauri uweze kufanya maamuzi ya kuwa partner ili kwa mapato yako uweze kuleta tofauti nzuri. Tofauti kubwa ni ile inayoanzia ndani kwenda nje. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuende tukaanze somo letu moja kwa moja. Na kumbuka tunaangalia swali tunajiuliza, unafikiri kama Adamu au Kristo? Unafikiri kama Adamu au Kristo, ama unafikiri kama Kristo au Adamu? Na jana nilianza kugusia kitu kizuri kabisa kutokea kwenye Warumi mlango ule wa 5. Na tulikuwa tumesoma Warumi 5, tukawa tumesoma mstari ule, nataka tukasome mstari wa 17, 18 na 19, alafu nitakueleza kitu ambacho nataka tukizungumze siku ya leo. Tasoma, naomba nisome kwenye ile Biblia ya tafsiri ya nini? Tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU. TKU anasema hivi. Haleluya. Hapa nikusomea kawaida kwanza, alafu tunaenda kwenye TKU. Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, yani Adamu, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja la nani, la Adamu, watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki La nani? La Kristo, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, nani? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja, nani? Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa kuna vitu kadhaa vya kusoma, lakini niseme kitu hichi kwanza kabla ya kusoma TKU. Na naomba unisikize vizuri rafiki. Nilikwambia jana wakati tumeanza, nakwambia kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona familia mbili tu. Anaona familia ya Adamu na anaona familia ya Kristo. Tuko sawa? Na mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kizazi cha Adamu kinafikia mwisho hapa duniani, kinakoma. Ndio maana unaposoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Last Adam. Maana yake nini? Last Adam, Kristo wa mwisho, Adamu wa mwisho alifia pale msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa pale msalabani ilikuwa ni mwanzo wa mwisho wa kizazi cha Adamu. Na ilikuwa ni mwanzo wa mwanzo wa kizazi cha Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Tarudia tena. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani ilikuwa ni mwanzo wa mwisho wa kizazi cha Adamu na mwanzo wa mwanzo wa kizazi cha Kristo. Okay, taendelea kufafanua. Kwa maana hiyo nikakwambia kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona hizi familia mbili. Haoni madhehebu, haoni dini, haoni itikadi, haoni makabila, haoni, in fact naweza kaenda mbali zaidi nikwambia pia haoni hata jinsia. Anachokiangalia, anaangalia huko kwenye familia ya nani? Kwenye familia ya Adamu ambayo iko chini ya ufalme wa Shetani, mfalme wa anga kama tulivyoona vipindi vilivyopita, ama uko katika familia ya Kristo ambayo iko chini ya ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Ndicho anachokiona. Haoni nje ya hapo. Okay, tunaenda vizuri. Sasa kati ya ambao wako ndani ya familia ya Adamu, nakumbuka nilikwambia kunakuwa ndani ya familia ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na unakuwa ndani ya familia ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Labda niweke ushahidi kidogo ili tuweze kuelewana. Kumbuka Yesu Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Alikuwa anajiita mwana wa Adamu. Kwa mfano kusoma Mathayo 16:13 anasema Yesu akawauliza walipofika pande za Kaisaria Filipi, akawauliza watu wanasema mwana wa Adam kuwa ni nani? Kwa ili Yesu awe mwana wa Adam ilibidi azaliwe na mwanamke. Ndio Biblia yetu inavyotueleza. Okay. Kama ngoja tupige tua kidogo tutarudi hapo. Twende kwenye Wagalatia mlango wa 4. Nitaanza mstari wa 4. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa nini Biblia ikueleze wazi kwamba amezaliwa na mwanamke? Maana yake kwamba ilikuwa inabidi azaliwe na mwanamke ili aweze kuwa sehemu ya mwanadamu. Kwa hiyo nikakwambia kuwa kwenye familia ya Adamu unakuwa umezaliwa na mwanamke. Ndio maana kama nilivyokueleza, kwa mfano tukisoma Yohana mlango wa 5, nikasoma mstari wa 26 hadi wa 27. Yohana 5:26 hadi 27. Lakini naomba nisome katika tafsiri ya Neno. Tafsiri ya Neno anasema hivi: kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo amempa mwana kuwa na uzima ndani yake, naye amempa mwanawe mamlaka ya kufanya hukumu, kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu. Kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu. Kwa kuwa Yesu alizaliwa na mwanamke kwa maana ya Bikira Maria, yeye ni mwanadamu, mwana wa Adamu. Kwa hiyo alipokuja duniani alikuja katika familia ya Adamu. Tuko sawa sawa? Lakini pale msalabani akaenda kama Adamu wa mwisho. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana okay, ngoja nikakupa ushahidi. No, tutasoma mbele. Alafu nije kuzungumzia swala la watu kuzaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa mara ya pili, neno linasema hivi.
Yohana 5 hiyo hiyo. Turudi Yohana mlango wa 3, turudi mstari wa 5. Yohana mlango wa 3 mstari wa 5. Bwana Yesu anamwambia Nikodemo hivi. Yesu akajibu, amin nakuambia mtu asipozaliwa, okay, naanza mstari wa 3 labda. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Unaona Nikodemo analeta tena wazo lile ile kwamba ili kuzaliwa hapa duniani lazima uzaliwe na mwanamke. Na ndio sasa anatakiwa aingie tumboni mwa mamaye ili aweze kuzaliwa mara ya pili. Yesu akajibu, amin amin nakuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Ukienda kwenye Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 23, sikia neno linavyosema. Linasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwanza tumezaliwa mara ya pili kupitia neno la Mungu. Alafu twende kwenye Timotheo, no, Tito mlango wa 3, nitaanza mstari ule wa 5, Tito 3:5, nitaanzia 5. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaona kuzaliwa kwetu mara ya pili ni mchanganyiko wa Roho Mtakatifu na neno. Tuko sawa sawa? Sasa baada ya kusema hayo, nisikilize. Kwa hiyo nikakwambia Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao ni familia ya Adamu, na kundi la pili ni wale ambao ni familia ya Kristo. Tuliingiaje kwenye familia ya Adamu? Kwa kuzaliwa na mwanamke. Na ili tuweze kutoka kwenye familia ya Adamu kuingia kwenye familia ya Kristo, lazima tuzaliwe mara ya pili. Na tunapozaliwa mara ya pili ndani ya Kristo, Biblia inasema kwamba tulikufa. Kwa hiyo lazima ufe kwanza. Kwa hiyo wewe katika familia ya Adamu wewe ni hayati, haupo tena, ulishakufa. Kabla ya kwenda kwa Kristo, wewe kwenye familia ya Kristo wewe ni hayati, haupo, umekufa. Ndio anasema zamani ninyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu, Waefeso 2:1. Kwa hiyo kama hauna Kristo wewe umekufa. Kama una Kristo wewe uko hai. Ndio Biblia inavyosema. Sasa sikiliza hili. Kuna makundi mawili, familia ya Adamu na familia ya Kristo. Ndio makundi mawili yaliyoko hapa duniani. Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anaona familia ya Adamu na familia ya Kristo. Kati ya familia ya Adamu na familia ya Kristo, walio wengi hapa duniani ni familia ya Adamu. Tarudia tena. Kati ya familia ya Adamu na familia ya Kristo, walio wengi hapa duniani ni familia ya Adamu. Kumbuka, watu wamekuwa familia ya Adamu kwa sababu ya kuzaliwa na mwanamke, na watu wamekuwa familia ya Kristo kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Sasa nataka tuwaache hawa ambao ni familia ya Adamu, tuingie tuangalie hii familia ya Kristo. Nataka tuangalie familia ya Kristo. Tumejua kwamba familia ya Adamu ni wengi kuliko familia ya Kristo. Kwa hiyo tuachane na familia ya Adamu, tuangalie familia ya Kristo. Hii familia ya Kristo ambayo inatengenezwa na watu waliozaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu, nayo ina makundi mawili. Nayo ina makundi mawili. Kundi la kwanza, na nisikilize vizuri hapa. Kundi la kwanza ni wale ambao bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili ni wale ambao tayari wameanza na wanafikiri kama Kristo. Tarudia tena. Katika familia ya Kristo kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo bado wanafikiri kama Adamu pamoja na kwamba wako ndani ya Kristo, na kundi la pili ni wale ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo. Sasa kati ya haya makundi mawili yaliyoko katika familia ya Kristo, wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wanaofikiri kama Kristo. Ningeweza nikasema hivi, katika hii familia ya Kristo ambao bado wanafikiri kama Adamu ni asilimia 99.999 na robo tatu.
Na ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo ni chini ya 1%. Ni kipointi. Point, point, 0.0. Tuko sawa? Na hii ni hatari. Na kwa bahati mbaya, mafundisho mengi ambayo yanazunguka katika kanisa na mwili wa Kristo, badala ya kufundisha watu wafikiri kama Kristo, yanaendelea kuwafundisha watu wafikiri kama Adamu. Sasa ngoja niweke summary tena. Mungu anapoangalia kutoka mbinguni, anaona familia mbili tu hapa duniani. Familia ya kwanza ni wale ambao ni familia ya Adamu, na familia ya pili ni wale ambao ni familia ya Kristo. Na kati ya familia ya Adamu na familia ya Kristo, familia ya Adamu ni wengi zaidi kuliko familia ya Kristo. Na ndani ya familia ya Kristo kuna makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni wale ambao bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili ni wale ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo. Nasema hiyo kwa sababu kuna ambao wameanza na kuna ambao tayari kwa asilimia kubwa wanafikiri kama Kristo. Kwa hiyo una makundi mawili, ambao bado wanafikiri kama Adamu na wale ambao wameanza na wanafikiri kama Kristo. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nikakwambia kati ya wanaofikiri kama Adamu katika familia ya Kristo na wanaofikiri kama Kristo katika familia ya Kristo, wanaofikiri kama Adamu ni wengi kuliko wale wanaofikiri kama Kristo. Wanaofikiri kama Adamu pamoja na kwamba ni familia ya Kristo ni asilimia 99.99, na wanaofikiri kama Kristo ni ndogo mno, 0.0 whatever. Hawa nisikilize, hili ni la muhimu. Na bahati mbaya watumishi wengi, iwe ni nafasi ya mchungaji, iwe ni nafasi ya mwalimu, iwe ni nafasi ya mtume, iwe ni nafasi ya nabii, iwe ni nafasi ya mwinjilisti, ama nafasi nyingine chochote kile ambacho kimetajwa katika Biblia, iwe ni shemasi, iwe ni askofu, iwe ni mzee wa kanisa, bado wanavyohusiana na Wakristo, kwa maana ya wanafamilia ya Kristo, wanaendelea kuwafundisha kana kwamba wao wako ndani ya Adamu, pamoja na kwamba wamehama familia ya Adamu na wako katika familia ya Kristo. Badala ya kuwafundisha hawa walio katika familia ya Kristo kufikiri kama Kristo, wanaendelea kuwafundisha waendelee kufikiri kama Adamu. Okay. Torati ya Musa, sheria, amri 10 ni kwa ajili ya familia ya Adamu. Neema na kweli au mafundisho ya Kristo ni kwa ajili ya familia ya Kristo. Sasa Biblia inasema Mithali 23:7a, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine, mtazamo ulionao ndani mwako ndio utaathiri maisha yako ya nje. Ndio maana tuliangalia, nasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Na in fact ukisoma hilo neno ulimwengu huu katika context, katika maudhui yake, utaona kwamba Paulo alikuwa anazungumzia ulimwengu wa Wayahudi, Jewish religion. Anazungumzia Torati, sheria, amri kumi, ndio ulimwengu alikuwa anauzungumzia zaidi kuliko ulimwengu tunaoishi, ambao nitaelezea kidogo kwenye kipindi kinachokuja. Lakini niseme hivi, tumalizie kwa kusema kitu hichi. Wewe ulipozaliwa mara ya pili, Wakolosai 1:13, tena tukasoma Wakolosai 1:13. Nitarudia hichi kitu mpaka tutaelewana. Nake mkielewa hapo mtampenda Mungu. Hoi. Yaani mtamfurahia Yesu hujawahi kuona yani. Wakolosai 1:13. Anasema hivi: naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tuliokolewa, tukahamishwa kutoka katika nguvu za giza, alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tafsiri ya neno anasema hivi: kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Biblia Habari Njema anasema yeye alituokoa kutoka nguvu za giza, nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwana mpenzi. Kwa hiyo tafsiri zote zinasema kwamba tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza, tukahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Sasa nisikilize. Hii picha inafanana na safari ya wana wa Israeli. Israeli walitolewa Misri utumwani, nguvu za giza, wakaja wakaingizwa Kanaani ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Ni kitu hicho hicho. Moja tu ni taswira iliyoko mwilini na nyingine taswira iliyoko rohoni. Kwamba kama ambavyo Israeli walitolewa Misri utumwani chini ya Farao ambaye alikuwa ni picha ya shetani, ya Ibilisi, nguvu za giza, ufalme wa giza, wakaingizwa Kanaani, ufalme wa Mungu, ndivyo ambavyo na sisi tumetolewa katika himaya ya shetani tukaingizwa katika himaya ya Yesu Kristo. Sasa nisikilize vizuri. Israeli walivyotolewa Misri kuletwa Kanaani, kulikuwa kuna shida moja. Pamoja na kwamba walikuwa wamewekwa huru kutoka Misri, walikuwa wamekombolewa kutoka Misri, lakini bado Misri ilikuwa ndani mwao. Katika mwili walikuwa wametoka Misri, lakini ndani mwao Misri ilikuwa bado iko ndani yao. Na leo hii Wakristo wengi wametolewa kutoka katika familia ya Adamu ambayo iko chini ya mfalme wa anga Ibilisi kwa sababu ya uasi wa Adamu, wakaingizwa katika familia ya Mungu ambayo ni ya Kristo, ambayo familia ya Kristo ambayo iko chini ya ufalme wa Mungu. Lakini baada ya kuingizwa katika familia ya Kristo, katika ufalme wa Mungu, shida ni kwamba bado kufikiri kwa Adamu hakujatoka ndani mwao. Kwa hiyo bado wanafikiri kama Adamu. Na kwa kuwa bado wanafikiri kama Adamu, Ibilisi, kufuatana na Waefeso 2 tuliona mstari wa kwanza na wa pili, Ibilisi anatumia hiyo fursa kuwaendesha hawa wanafamilia ya Kristo, yani wa Kristo, wanaenenda kama watu walioko katika familia ya Adamu bado, pamoja na kwamba sio sehemu ya familia ya Adamu tena, pamoja na kwamba wao sio sehemu ya ufalme wa giza tena, pamoja na kwamba wao wameingizwa katika ufalme wa Mungu, wao katika ufalme wa nuru, wako chini ya familia ya Kristo, lakini kwa bahati mbaya kufikiri kwa Adamu hakujaondoka ndani mwao. Na ndio maana Bwana Yesu akasema nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ili nini? Ili mng'oe nini? Mng'oe kufikiri kwa Adamu kulikoko ndani mwao, alafu mpandikize kufikiri kwa Kristo ndani mwao. Tunaenda sawa rafiki? Sasa ili uweze kuyaelewa yote hayo, ndio maana lazima kufikiri kwako kubalike, kuzungumza kwako kubalike na kutenda kwako. Na kitakachokusaidia zaidi katika kuhakikisha unabadilisha kufikiri kwako haraka na kuzungumza ni, kutenda ni kufikiri kwako, ni kuzungumza kwako, sorry. Maneno yako ni ya muhimu mno katika kusababisha kufikiri kwako na kutenda kwako. Maneno yako ndo yanayoprogramu moyo wako ili uweze kufikiri kama Kristo. Na ndio maana kama hujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hakikisha umekipata. Kitakusaidia sana. Yaani kitakusaidia mno, mno, mno. Sina namna ambavyo naweza kusisitiza. Mambo mengi ninayozungumza katika somo hili na somo litakalofuata yote yako ndani ya kitabu hichi. Kuongea labda saa nyingine tunaongeza vitu vingi sana, lakini kilichoandikwa utakisoma kwa utaratibu. Kwa hiyo kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Na nguvu ya ukiri ni muhimu sana katika kukusaidia kubadilisha kufikiri kwako, kukusaidia ufikiri kama Kristo. Ndio maana huko tumeandika mambo ambayo ukiyatumia, ukianza kufanya ukiri, utajikuta kwamba unaanza kufikiri kama Kristo badala ya Adamu. Na hivyo utapata matokeo kama ya Kristo badala ya matokeo ya Adamu ambayo unaendelea kuyapata. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, fanya hivyo. Utasikia namba za simu kule mwisho utapiga. Lakini pia ni muhimu ukampokea Yesu Kristo, ukahama familia kutoka familia ya Adamu ukaja familia ya Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, leo hii nafanya maamuzi ya kuingia katika familia yako. Ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu.
Na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.